Matokeo haya, lakini vile vile tunawapongeza nyota wetu wa Simba Queens pamoja na benchi la ufundi, wametuheshimisha pakubwa hii leo. Wamefunga timu ngumu ya Fountain Gate, wamefunga timu ambayo haijawahi kufungwa tangu kuanza kwa ligi ya wanawake msimu huu. Wamepata bao kwa timu ambayo haijawahi kuruhusu bao tangu kuanza kwa ligi msimu huu. Kwa ufupi ni kwamba tulikutana na timu miamba kwenye soka la wanawake hivi sasa, kwenye soka la wanawake msimu huu, lakini ubora, utulivu na umaridadi wa Simba Queens umefanikisha Simba kuondoka na alama tatu hii leo. Tunashukuru na tunawapongeza sana wachezaji wetu. Zilikuwa ni alama tatu ambazo tulizihitaji kuliko kitu kingine chochote kile. Nyote mnafahamu hatujakuwa na mwenendo mzuri msimu huu. Tumefungwa mchezo wa kwanza, tumetoka sare mchezo mwingine, tumeshinda mchezo mmoja. Kwa hiyo tumekuwa hatuna matokeo ya kuridhisha kiasi kwamba baadhi ya mashabiki wetu walishaanza kukata tamaa na timu yetu. Lakini ushindi wa leo tunaamini unakwenda kurejesha morali kwa timu, lakini vile vile kwa mashabiki na imani kwa mashabiki kwamba Simba Queens bado yuko hai na tuna dhamira ile ile ya kupigania ubingwa wetu.
Semaji, tuzungumzie mwitikio wa mashabiki, umeitika kwa namna gani?
Ya mashabiki walikuwa wengi sana. Niwapongeze kwanza kwa Fountain Gate chini ya mkurugenzi wao Japhet Makau. Mobilization walioifanya ya kuita mashabiki imekuwa kwa wingi sana. Wamekuja mashabiki wengi na walikuwa na vibe mwanzo mwisho. Vivyo hivyo kwa mashabiki wa Simba wamekuja wengi. Hii inatoa taswira ya kwamba soka la wanawake sasa linazidi kuchukua taswira mpya, na muda si mrefu tutaanza kula matunda ya soka la wanawake. Tuendelee kuwekeza, tuendelee kuwapa moyo wapiganaji. Tunaamini muda si mrefu tutafaidi matunda yao.
Yes, Simba Queens inashinda mechi, lakini ni kama bado inajitafuta kwenye namna inavyocheza. Pengine imani kwa wachezaji na benchi la ufundi bado iko kwa kiwango kile kile, kuhakikisha kwamba mnawapa muda wa kutosha benchi la ufundi kuipatia Simba Queens ile ladha ambayo tumekuwa tukiizoea.
Kuna vitu viwili ambavyo vimetokea alafu vimetokea kwa haraka sana, na ndio maana kila mtu anaweza kaiona Simba Queens ni mbovu. Ya kwanza, timu nyingi zimeimarika, zimeimarika mno kwenye ligi ya wanawake. Na tangu ligi imeanza hujasikia mtu kapigwa goli 8, goli 7, goli 9. Japo kwenye Simba senior team kule inawezekana kumfunga mtu goli 7, lakini kwenye ligi ya wanawake huku mambo kidogo yamekuwa magumu. Maana ni kwamba timu nyingi zimeongezeka ubora. Miaka mitatu, miaka miwili nyuma usingeiona Fountain Gate iliyokuwa bora namna hii, lakini hivi sasa kuna Fountain Gate wa moto, kuna JKT wa moto, Yanga Princess ambao ndo walikuwa vilaza kwenye ligi ya wanawake, nao sasa hivi na wenyewe wamekuwa wa moto. Kwa hiyo hii inatupa wakati mgumu Simba kucheza ule mpira wetu ambao tulikuwa tumezoea kwa kumfunga mtu goli 7, goli 8. Kwa hili limetokea, na bahati mbaya zaidi ni kwamba watu wengi hawajashtuka kwamba timu nyingi zimeamka na zimekuwa bora, na ndio maana Simba Queens ambayo ilikuwa inacheza mpira mkubwa kipindi kile, inashinda magoli mengi kipindi kile, hivi sasa imekuwa tofauti. Kwenye ligi ya wanawake hivi sasa ushindi ni bao 2-1, bao 2-0. Ikitokea mtu hajakasa sawa na mpia goli 3, goli 4, lakini ushindi mkubwa ni 1-0, ambapo miaka mitatu nyuma ilikuwa nadra sana kuona ushindi wa goli 1, ushindi wa goli 2, ilikuwa ni 5 kwenda mbele. Kwa hiyo kuna hayo mabadiliko makubwa ambayo yametokea, na ni vema kila mmoja akafahamu ya kwamba ligi nyingi, timu nyingi za wanawake zimeimprove ubora wao, lakini vile vile uwekezaji wao umeongezeka, na maana ligi mechi zinakuwa ngumu. Lakini jambo jingine ni kwamba hawa Simba Queens wamecheza kwa mafanikio kwa muda mrefu, kwa zaidi ya miaka mitano. Kuna kuishiwa mbinu, kuna kuishiwa maarifa, kuna kuchoka. Kwa hiyo bado timu inajitafuta. Mchezo wa 4 tumecheza, lakini hakuna hata mchezo mmoja ambao Simba tumecheza kwa ile quality yetu. Ukiangalia yote haya ni kwa sababu tayari vijana kuna ile hali ya upambanaji imepungua. Lakini yote kwa yote tunaendelea kutengeneza timu na tunaamini kwamba kabla ligi haijaisha hii tutakuwa kwenye ubora wetu na ubingwa utakuwa ni mali yetu insha Allah.
Semaji, tutoke huko ambako Simba Queens wanafanya balaa kweli kweli kwenye ligi ya wanawake, tuende kule visiwani Zanzibar. Kocha mpya tumemwona jana Robertinho akitambulishwa ndani ya klabu ya Simba, lakini kwa bahati mbaya mchezo wake wa kwanza akiwa jukwaani pale Simba inapoteza goli 1-0 mbele ya Mlandege. Unaizungumziaje hii semaji?
Ni bahati mbaya, lakini vile vile ni bahati nzuri. Kuna wakati na kulazimu ufurahie matatizo yako ili yakusaidie kufanya marekebisho. Mwalimu ameiona timu akiwa jukwani, Na sina shaka baada ya pale alizungumza na Mwalimu Juma Mgunda na amemuuliza hawa ndio wale ambao walishinda goli 7 juzi. Mwalimu Juma Mgunda atakuwa amempa majibu sahihi na mwalimu atakuwa ameshajua wapi pa kuanzia. Kwa hiyo sisi kama Simba of course inatuuma kufungwa na Mlandege, kwa sababu kwa ukubwa Simba haipaswi kupoteza hata mechi ya kirafiki, achilia mbali mechi ya kimashindano. Lakini tunaamini utakuwa ni mwanzo mzuri mwalimu kuangalia hawa wachezaji ambao hawapati nafasi kwenye mechi nyingi, ni kwa namna gani improve viwango vyao ili kusiwe na utofauti mkubwa kati ya Simba wale wachezaji ambao wanapata muda wa kucheza na wale ambao hawapati muda wa kucheza.
Maji, kwa kuangalia namna ambavyo Simba imepata matokeo, ni kweli kwamba haitolei macho sana michuano ile ya Mapinduzi?
Simba hata nyinyi mkianzisha kaligi kenu mkakaita Online Cup, mkatualika Simba twende tukashindane, lengo letu number 1 itakuwa ni kuchukua huo ubingwa. Simba ni timu ya watu. Na watu wanaifuata Simba kwa sababu ya furaha, na furaha ya pekee ni ushindi. Haijalishi mechi ya aina gani, mechi mnawania nini, as long as Simba anacheza, jukumu la kwanza ni kupata ushindi kwa maslahi ya watu ambao wanaipenda hiyo timu. Kwa hiyo mashindano haya tuliyatolea macho, na ndio maana wachezaji ambao walicheza ile mechi ni wachezaji wote wa Simba ambao wamesajiliwa kwa dau nono la usajili na wanalipwa mishahara mikubwa. Kilichotokea ni ubora wa Mlandege, tumefungwa na mshukuru Mwenyezi Mungu.
Ahmed, Robertinho amebadilisha timu huko alipotoka, pengine tumuone akibadilisha klabu ya Simba kutokana na target za Simba kufika nusu fainali ama fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mabadiliko pekee ambayo tunahitaji kutoka kwake ni mabadiliko chanya. Simba itoke hapa ilipo ielekee bora zaidi. Simba tumeshashiriki hatua ya robo finali kwa mara tatu. Mabadiliko ambayo tunahitaji kutoka kwake ni kuitoa Simba hapa kwenye robo finali kwenda kwenye hatua zinazofuata. Kwa hiyo hayo ndo aina ya mabadiliko ambayo tunatarajia kutoka kwake, lakini vile vile tunahitaji kuona mpira mzuri kutoka Simba Sports. Hivi sasa boli linatembea, biriani linasambazwa, watu wanaenjoy. Sasa namtaka na yeye mwalimu aje aongeze pale samba. Samba plus biriani plus boli tembee, unapata samba loketo.
Lakini
Samba loketo.
semaji, tunafahamu kwamba mafahali wawili hawakai zizi moja. Kuna makocha ambao wana daraja la kufundisha kwenye michuano ya CAF. Robertinho, kuna Mgunda, alikadhalika Selemani Matola naye ameongeza daraja. Pengine hii inatosha kuwaweka wafanye kazi pamoja au hatima ni ipi kwa Juma Mgunda?
Sio kila msemo wa Kiswahili lazima uwe kweli. Ni kweli mafahari wawili hawakai zizi moja, ni msemo wa Kiswahili. Sio lazima iwe kweli, na ni wa zamani vile vile. Yote kwa yote, ili upate mafanikio lazima uwe na watu bora tupu. Sasa uweze kusema mafahari wawili hawakai zizi moja, kwa hiyo umchukue mmoja anayejua, umchukue na mbulula mmoja waje wa kuiongezea timu yako. Utakuwa unapiga mark time. Nini unafanya? Unachukua bora Robertinho, unachukua bora Mgunda, unachukua bora Selemani Matola, unawaambia hapo nataka 1 2 3. Wao kila mmoja na ubora wake anaisaidia Simba kuweza kufanikiwa malengo yake. Na pale kila mmoja ana strength na weakness zake. Kwa hiyo Mgunda anaweka strength zake, Robertinho anaweka strength zake, Matola anaweka strength zake, na hatimaye Simba inavuna kile ambacho imewekeza kwao. Kwa hiyo sisi tumeboresha benchi letu la ufundi kwa kuweka watu bora tupu. Nahitaji kuwa na watu bora tupu, na watu bora hao wote wafanye kazi kwa ufanisi ili tuweze kupata matokeo. Kwenye modern football hii ni kitu ya kawaida sana kuwa na makocha watatu, makocha wanne, makocha watano ambao ni bora kwenye kila eneo lake, ili mradi Simba iweze kupata matokeo. Na wala hata sio mbali, nenda Orlando unakuta kuna kocha wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne. The same tukaiza hapo ni Afrika Kusini tu, sijakwambia huku wakina Manchester, wakina Madrid wana makocha wangapi. Kwa hiyo ni swala la kawaida sana, wala msishtuke. Mafahari hawa watatu, Juma Mgunda, Robertinho pamoja na Selemani Matola, wote watakuwa Simba, wataiongoza Simba kupata mafanikio yake.
Semaji, hapo hapo tukisalia ni kwamba mmempa malengo yenu kama timu. Na yeye binafsi ili kukidhi malengo yenu matakwa yake ni yapi hasa? Tutarajie sajili zake?
Malengo huwa ni ya taasisi. Taasisi ndio inampa mtu target, alafu yule mtu anafanya kazi kuyafuata yale malengo.
Malengo yetu tumeshamwambia na uzuri anafahamu kwamba sisi tumeshacheza robo finali nyingi mpaka tumekinai. Tunataka kutoka robo finali kwenda hatua inayofuata. Na uzuri wa mwalimu Robertinho ni mtu wa kufanya vitu visivyowezekana vikawezekana. Aliweza kuipeleka Rayon Sports kwenye michuano ya CAF. Rayon Sports ya Rwanda haikuwahi kufikiria katika maisha yao kwamba wangeweza kushiriki mashindano haya, lakini chini ya Robertinho kila kitu kikawezekana.
Semaji, maliza.
Sijamaliza. Alafu na rasta ndefu. Vile vile Vipers hawakuwahi kujua wala kuhisi wala kufikiria katika maisha yao kama wangecheza CAF Champions League, lakini wamefanya hivyo chini ya Robertinho, tena wakitoa TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo na Simba Sports Club kwa muda mrefu tunaiwaza nusu fainali ya CAF, tumekuwa tukigotea hapa kwenye robo fainali. Robertinho ni mtu wa kufanya yasiyowezekana yakawezekana. Naiona nusu fainali hapa. Insha Allah Mwenyezi Mungu amwendelezee ubora wake, na vile vile kama haitoshi wachezaji wamuelewe, benchi la ufundi lielewane, na huku nyuma management na bodi ya wakurugenzi tuwape support. Nusu fainali hapa jamani.
Hata mbili bora finali
inawezekana. Na uzuri kocha letu lina confidence. Jana mmemsikia anasema quarter final, semi final, even final, everything is possible. Kwa ni mwalimu ambalo kwanza lina confidence na anaamini kwenye vitu kutokea. Sio mwalimu muoga muoga, ni mwalimu ambaye ni shujaa tayari. Kwa hiyo mimi naiona Simba ya mafanikio sana msimu huu. Tuendelee tu kulisha ng'ombe, muda si mrefu takamua maziwa.
Semaji, baada ya Saido Ntibazonkiza kushuka ndani ya Simba, nani anafuata? Upande wa pili kule tunashuhudia saini kila siku zikiendelea kutambulishwa.
Swali lako limekaa kinazi.